Tupendaye katika Kristo, ukatulisha chakula chako cha rohoni chenye uzima kwa ajili ya roho zetu. Tunaye furaha tena kwa kuwa Mungu umeliondoa giza na nuru ikang'aa ndani yetu, kwenye akili na ufahamu na kila eneo la kiroho tulionalo. Umeweka hakika ya siri za ufalme wako, tuzishiriki, tuzifurahie katika jambo lolote ulilolikusudia. Katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa na nia ya kuzungumza kidogo jambo ambalo limekuja moyoni mwangu katika kitabu cha Waebrania. Kitabu cha Waebrania, nianze na sura yake ya 3 mstari wake wa mwisho unasema hivi: basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini. Bwana asifiwe. Hilo eneo nikilihusisha na andiko la Yohana sura ya 3 linasema mstari ule wa 16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Bwana asifiwe. Kuna kitu ambacho kwenye andiko natamani tukisikilize kidogo, ni eneo la uhakika wa kuingia. Amen. Uhakika wa kuingia katika ufalme wa Mungu. Anasema hivi: kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Kwa maana kila mtu atenda mabaya huchukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yakakemewa. Naangalia kule kwenye Waebrania, tunaona ya kwamba hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Eneo hili la uhakika kwamba kuingia kwa kanisa leo lipo kwenye eneo la kuamini, na limekuwa wazi zaidi kwenye eneo la kuamini. Kila mtu akitaka kuingia, Mungu hakulificha hilo eneo. Amen. Na mlango wa kuingia nimeusoma hapa kwenye Yohana 3. Kila mwaminie yeye, amen, hahukumiwi. Kwa hiyo uhakika wa ufalme wa Mungu katika maisha ya mtu kuingia kwenye ufalme umewekwa katika eneo kuamini. Likishakuwepo eneo la kuamini, linasema amwaminie yeye, mwamini Yesu. Amen. Amwaminie yeye. Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Eneo la kumwamini, yani anayemwamini Yesu amemkubali Baba, kwamba Baba amenifungulia mlango kwa kupitia Yesu. Amen. Yesu ndio huo mlango uliofunguka, Baba kanipenda. Bwana asifiwe. Baba kanipenda, mlango uliokuwa umefungwa mtu asiweze kuingia umefunguka kupitia Yesu.
Kwa kuamini. Amen. Israeli, eneo la kuingia Kanaani lililengwa kwa watu milioni 2 waliotoka Misri, milioni 2. Lakini ugumu wa kuingia kwao ulitokana na kuto kuamini. Walikubali kutoka Misri, lakini walikataa kuingia Kanaani, kumaanisha hawakuamini. Haleluya. Bwana asifiwe. Walikubali kutoka kwenye utumwa, lakini walipofika kwenye mlango wa kuingia Kanaani, walikuwa mlangoni kabisa, wakapeleleza, wakapeleka wapelelezi 12 watuletee habari, watuambie ile nchi ni aina gani kama alivyosema Mungu. Amen. Wakapeleleza nchi, wakaitembelea siku 40 usiku na mchana, wakakutana katika ile nchi, kwenye akili zao, kwenye hisia zao, kwenye macho yao na kwenye masikio yao, kila walichokuwa wanakiona kilipingana na neno la Mungu, kwa sababu hawakwenda na Mungu. Amen. Walienda peke yao. Katika wapelelezi 12, wawili walienda na Mungu. Amen. Kwenye macho yao wale wawili, kwenye masikio yao, kwenye hisia zao, walimuona Mungu amewapa nchi ile. Ilikuwa ndio hivyo. 10 katika wapelelezi 12 hawakwenda na Mungu. Waliitwa ni viongozi, waliitwa ni wazee wa kabila, waliitwa ni wenye hekima. Wakaenda pasipo Mungu, wakaenda pasipo macho yao na masikio yao na hisia zao bila Mungu. Kwa kila walichokiona walikiona kinapingana na Mungu. Haleluya. Naeleweka lugha kidogo? Bwana asifiwe. Na walichokiona ndicho walichokisema, ndicho walichokihubiri, ndicho walichokitabiri kwa watu milioni 2 waliokuwa wakiwategemea wao, wakiwasubiri wao waje wawaambie ile nchi ilivyo njema, ilivyo na asali na maziwa. Amen. Nchi ambayo ndani yake kuna afya, kuna uzima, kuna baraka, kuna mafanikio. Kwa hiyo watu walikuwa wamesubiri kwa hamu. Siku 40 waliporudi tu, wale watu wakasema maneno yasiyotazamiwa. Waliosikia hawana Mungu kwenye masikio yao, kwenye mioyo yao, kwenye akili zao. Walikuwa ndani yao wanaenda kupokea kile walichokuwa wanaambiwa na watu, sio Mungu. Amen. Lugha yangu ni sawa eh? Ndani yao hawako tayari kile cha Mungu alichokiongea. Wako tayari kile watu wanachokiongea. Na wale watu walichokiongea ndicho walichokiamini wao, kwamba hatuwezi kuimiliki nchi, hatuwezi kupigana na wale wenyeji, wale wenyeji ni wakubwa, sisi tulijiona mapanzi. Na wale milioni 2 waliamini yale, kwa sababu tu ndani yao hakukuwepo na neno la Mungu. Bwana asifiwe. Na matokeo yake sasa, Wale 12, katika wale 12 wawili wakasimama. Hapana, sivyo ndugu zangu. Mungu wetu ametupa ile nchi, ametubarikia tayari. Ile nchi ni ya kwetu. Wale sio kitu. Wale ni sawasawa na mdudu tu. Tutaimiliki ile nchi bila shaka, maana Mungu yuko pamoja nasi. Wenyeji milioni 2 wakokota mawe, wakataka kuwapiga watu wawili tu. Hiyo ninaiona ni asili ya leo iliyo katika hisia za watu. Watu hawapendi kuambiwa Mungu anachosema, hawataki hata kusikia. Bwana asifiwe. Hawataki hata kuona, hawataki hata kushuhudiwa kwamba Mungu yuko pamoja nasi, Mungu ametupa baraka tayari, Mungu ametupa nguvu tayari. Hawataki kuona hiyo, hawataki hayo. Biblia inasema twaona ya kwamba hawakuweza kuingia. Kuingia maana yake nini? Walikuwa mlangoni. Amen. Hawakuwa mbali, walikuwa mlangoni. Bwana asifiwe sana. Na leo hiyo hiyo kizazi chote cha dunia, chote cha dunia kiko mlangoni. Tuingie, tumiliki nchi, tuitawale, tufurahie matunda ya imani tulionayo, matunda ya wokovu. Watu hawaoni hayo matunda, hawaoni hizo baraka, hawaoni kushinda, hawaoni kufanikiwa. Sasa ndugu zangu, ni nani atakayewasikia wale ambao wanaongea Mungu yuko ndani yao, kwamba sisi ni washindi? Amen. Kwamba tunayaweza mambo yote. Nani anaweza kuwasikia hao watu ambao maandiko yanawaambia tena wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo? Nani anaweza kukubali shetani tumeshamshinda, ili tusije tukaonekana duniani tuko duni, tukionewa? Nani atakubali? Maana kila mmoja ukimsikia mhubiri mahali anakutangazia madhaifu, anakutangazia kushindwa maeneo, anakwambia majaribu anayopitia, vita vyake ni vikubwa, shida anazozipitia ni nyingi. Sasa akishaongea hayo, na sisi wengine tusipokuwa kama na Mungu ndani yetu, tunaona kama yule amesema na ni kiongozi, mimi si ndio zaidi, vita vyangu si ndio vikubwa zaidi, majaribu yangu si ndio makubwa zaidi. Biblia inasema kwa namna hiyo hakuna atakayeweza kuingia. Sasa namuomba Mungu. Amen. Haleluya. Tusije tukajikuta tuko mlangoni na kuingia hatuwezi. Mlango uko hapo tu. Amen. Mlango uko hapo. Anasema kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3, nimefungua mlango na hakuna wa kufunga, lakini nani wa kuingia? Biblia inasema hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini. Mlango uko wazi, ingia, hawawezi ingia. Inasikitisha. Na maandiko yanasema hivi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Kwa nini? Kwa sababu wako nje. Kule nje, kule nje Biblia inasema ndiko kuliko na kilio na kusaga meno. Sasa kwa nini nikae nje wakati nikiingia kuna asali na maziwa? Anasema Yesu, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jifunzeni kwangu, maana mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Mahali pengine akasema, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine yote mtazidishiwa. Ina maana tukiingia tu kwenye hisia zetu, amen, kwenye akili zetu, kwenye macho yetu, kwenye kila Kinachohusu maisha yangu, tukiingia katika imani, tukiingia katika Kristo, tumeingia katika raha yake. Amen. Tumeingia katika ushindi. Tumeingia katika mafanikio. Haleluya. Watu wakikusema vibaya, masikio yangu yamemzoea kumsikia Mungu. Siwezi kusikiliza wanaonisema. Watu wakinishutumu, masikio yangu yamesikia habari njema. Siwezi ruhusu masikio yangu yaharibiwe. Haleluya. Yaani kitendo cha kuruhusu kusikia maneno yasiyo na Mungu ni kujiondoa mwenyewe ndani ya ufalme wa Mungu. Amen. Na hapo ndipo tunapofeli. Haleluya. Ndugu zangu, usiogope. Usishindwe na mtu aliyeshindwa akataka na wewe ushindwe pamoja na yeye. Kama hawana Mungu midomoni mwao, wewe utakuwa na Mungu. Anasema nimeliweka neno langu kinywani mwako ili kung'oa, kuharibu, kubomoa, kuvunja na kujenga na kupanda. Vunja maneno yanayotamkwa, haribu aliyoyapanda, bomoa bomoa kila lugha zinazotamkwa kinyume na Mungu, panda neno la Mungu, zungumza neno la Mungu, tangaza habari njema, tangaza kushinda, tangaza kufanikiwa, tangaza tu. Hata kama situation haionekani kwa njema kwenye macho ya kibinadamu, tangaza kuna ushindi kwako. Hata kama wanaokupinga ni wote wote, Joshua, Kalebu walipingwa na watu milioni 2. Mimi sina watu milioni 1, sina watu 100,000, sina watu 50,000, sina hata 10,000, sina hata 1,000 wanaotembea barabarani wakinisema vibaya. Eti ni jirani ananiongea? Eti ni mtu fulani anaongea? Waongee wote kijiji kizima, waongee wote mji mzima, taifa zima liongee. Masikio yangu yamemsikia Mungu, macho yangu yamemwona Mungu, hisia zangu zinayo Mungu. Kila ninaloliona Mungu amenionyesha, sio maadui wananionyesha. Nitatembea katika hilo, nitaishi kwenye hilo, nitafanya mambo yangu katika hilo, sio yale watu wanasema. Haleluya. Biblia inasema ishindanie imani. Amen. Hakikisha unavipiga vita vizuri vya imani. Maana sio kila mtu atakayekusifia, sio kila mtu atakayekubali. Lakini wasipokusifia potezea. Wasipokusema vizuri tupa mbali. Wakikutengenezea hila tupa mbali. Kinywa chako kisikose kicheko, mdomo wako usikose maneno ya utukufu. Imba zaburi kila siku, sema amen amen. Tangaza habari njema. Wao wakiamka habari mbaya, wewe sema habari njema. Wakisema haiwezekani, sema inawezekana. Wakisema kuna jua, wewe sema kuna mvua itanyesha. Ndugu zangu, lazima uchague, uwe hasi au chanya. Amen. Uwe vile Mungu amekuumba. Mimi ni nuru, sema amen amen. Nuru imeng'aa, giza limetoweka. Chagua kuishi kwenye nuru, maana giza litakuweza. Giza likija likikutana na nuru, wala giza haliwezi shindana na nuru. Haleluya. Haiwezekani eti kuna giza nene limeweza kuishinda nuru. Hamna. Hata ikiwa ni nuru, iwe ni nuru ya tochi yenye betri moja, amen, bado nuru ile inaweza kukuonyesha mahali pa kutembea, wala usijikwae. Haleluya. Maisha yetu tumeyachagua kuweka kwenye nuru. Nuru ni kulijua neno la Kristo. Nuru ni kujua mambo Mungu amekufanyia. Nuru ni kujua hakika haki yangu ni nini. Haleluya. Hapo ndipo ushindi wetu tulipo nao. Bwana asifiwe.
Nataka nikuhakikishie, hutapata presha ya moyo, hautapata vidonda vya tumbo, hautakosa usingizi kwa stress, utalala usingizi wa mtoto mchanga. Walioko huko nje wakikutafuta wewe usiamke, utaamka asubuhi na afya, utaamka asubuhi na mafanikio, utatembea barabarani, utaenda na kurudi nyumbani kwako wala hautajikwaa, kwa sababu aliye ndani yetu sisi ni mkuu kuliko aliye ndani yao ulimwengu. Mimi niko hapa, niko hapa kwa kila aaminie hatatahayarika. Niko hapo, sintatahayarika. Wanangojea nione aibu, wanangojea niaibike, wanangojea nizarauliwe, watanishangaa. Natoka katika utukufu huu naingia utukufu mwingine, namaliza mwaka na naenda mwaka mwingine. Wanangojea utakufa, wanakuona unaendelea kuwa na afya. Wanangojea wewe utakufa, wanaendelea kuona una afya. Hivyo ndio Mungu anavyoishi na sisi. Macho yangu yanaangalia kila Mungu alichokisema. Kile macho yangu yanakiona ni kile Mungu anaona. Kile masikio yangu yanasikia ni kile Mungu anasema. Haleluya. Sema amen, amen. Mungu anamwambia Yeremia, naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Haliangalii kwenye kitabu, analiangalia kwangu. Liko wapi? Liko katika moyo wangu na katika kinywa changu. Lile neno la imani tulihubirilo, akishaliona kwenye moyo wangu, akaliona kinywani mwangu, mafuriko yakija, yakija mawimbi, ukaja ukame, ukaja kila aina ugonjwa, ukaja kila aina uchawi, nitajikuta tu ninaelea juu ya mawimbi yanawazamisha wengine, mimi natoboa. Haleluya. Sema amen, amen. Piga kelele, sema nayaweza mambo yote. Upinzani hata ungelitokea wa mtu gani, ndugu zangu, hakuna upinzani unaweza kumzuia Mungu. Upinzani utamzuia mwanadamu, lakini upinzani haupo mali Mungu yupo. Israeli wako baharini, hakuna anayeweza kusema kuna njia katika bahari. Akili, ufahamu, hata elimu hamna. Yaani kwa kipindi cha sekunde chache, dakika chache, bahari hii itaniruhusu nipite bila kuanza kutafuta mkandarasi achore ramani ya daraja, atafute wapi ufadhili tujenge daraja. Mungu akiangalia ndani yangu, nina imani, nina uhakika, hahitaji msaada wa mwanadamu. Upepo ulivuma. Biblia inasema ukayasogeza maji, billions of liters, milioni nyingi sana za wingi wa lita za maji zilinyanyuliwa, ezwa, sijui zilisogezwa namna gani, lakini ile nguvu iliyosogeza maji, ile power ilitokana na imani Mungu aliyeiona. Haleluya. Maji hayakuweza kufanya resistance yoyote kupinga ile imani. Na hao wa Misri mtakaowaona leo hamtawaona tena. Ile power iliwaua wa Misri wote kwenye tamko moja, hamtawaona tena. Haleluya. Wacha niseme hivi, liwalo na liwe, watapanga hila, watatengeneza hila, watakusudia hila, lakini hakuna hata moja litakalofanikiwa.
Watatengeneza milima. Uone kwamba asubuhi haufanikiwi, waone kwamba mchana haufanikiwi, usiku utaingia na vilio. Lakini wakati Mungu anakaa ndani ya mtu, kama maji yalisogezwa, amen. Na maandiko yanasema pia na milima itashushwa. Sijui milima inashukaje. Amen. Sina elimu ya ukandarasi kung'oa milima, lakini ninalo neno lina nguvu kuliko elimu ya mwana mchina yoyote anayejua kufanya kazi na makatapila. Mungu anaweza kasogeza kila upinzani, kila hila zao, kila uchawi wao. The moment kuna nuru imeng'aa gizani, kuna ufahamu mdogo nilionao. Haleluya. Kuna uhakika aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliyoko duniani. Kuna uhakika imani nilionayo imeushinda ulimwengu. Hakuna mlima utasimama mbele yako. Hakuna mwanadamu, hakuna kiumbe chochote chenye mwili au kisichokuwa na mwili kinaweza kukuzuia usifike mahali Mungu amekupeleka. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Nina uhakika wa kuingia. Sisemi tu kwa swala la kuingia mbinguni, maana la mbinguni kwangu limeshapita na wakati, limeshafanya hivi. Nilishaingia mbinguni tangu siku nimeshamwamini Yesu. Biblia inasema nilishafufuliwa pamoja naye, niliketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko mbingu na enzi na vitu vyote. Sasa hiyo imeshakuwa super. Sasa kama nimeshafika kwenye viwango hivyo, huyu mtu anayevaa suruali iliyoshonwa na cherehani anawezaje akazuia mbaraka wa maisha yangu kwa uchawi? Anawezaje? Maana kwenye eneo ambalo lilikuwa gumu sana ni mbinguni watu kuingia, lakini Yesu amelifanya rahisi. Rahisi, sijui nilisemee wapi. Nilisemee la mwizi wa msalabani. Rahisi la mwizi wa msalabani. The moment anamwambia Yesu, unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako, na hapo hapo nitakuwa pamoja na wewe leo hii. Jamani, kuna urahisi gani zaidi ya huo? Hebu imagine wewe kuna watu wangelisotea kupata huo ufalme waingie mbinguni kwa hela, kwa kitu chochote, lakini kwa fedha haupati, kwa mali haupati, ila kwa imani tu. Jamaa yetu anasema unikumbuke. Kuna urahisi gani zaidi ya huo? Haleluya. Haleluya. Mtu aniambie eti mbinguni huwezi ingia kirahisi, huyo mtu ni nani? Wakati kuamini ni sehemu iliyofunguliwa, mimi ingie kwenye moyo wangu. Nimeshapokea imani. Hebu sema amen, amen. Kama nimepokea imani, nimeshapokea tayari ufalme ndani yangu. Haleluya. Nimeshapokea baraka ndani yangu. Bwana asifiwe. Sema amen, amen. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo kwa kutokuamini wale wengine kulisababishwa na watu wachache. Nisome ile andiko lao. Waliowaponza Waisraeli, alafu Waisraeli wakajiponza hawakuingia. Kumbukumbu ya Torati. Haleluya. Sura ya kwanza mstari wa 32. Kumbukumbu ya Torati sura ya kwanza 32. Lakini katika jambo hili hamkumwamini Bwana Mungu wenu. Tunaona ile neno eh? Sasa katika jambo hili lipi? Nimewapa Yesu. Amen. Nimemtoa mwanangu wa pekee.
ili kila mtu amwaminie asipotee. Sasa mimi kwenye jambo hili nimeshamwamini. Kama unamwamini sema amen nzuri. Kama unaamini mpigie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Nimeshaamini. Haleluya. Ndugu yangu, ubishi wa mimi kuingia mbinguni umekoma. Mimi sio mpaka uniue ndio umeshindana mimi. Kuniua huwezi. Amen. Kuniloga huwezi. Kwa sababu kumkana Yesu aliye ndani yangu kwa kumwamini haiwezekani tena. Yaani huwezi ukanipima kwa kiwango cha kusema nitakuchinja usipomwacha Yesu. Yaani hicho sicho kiwango cha kupima mimi kama naamini au siamini. Kuninyang'anya mali huwezi. Ndugu zangu, kama vile usivyoweza kuniua, huwezi kuninyang'anya mali. Kwa nini? Kwa sababu ninachoamini Kristo alishakuja. Sio tu niingie mbinguni, kashanikomboa na mabaya yote. Kwa hiyo kuniua huwezi. Amen. Kuniibia, kuninyang'anya huwezi. Huwezi. Moshi, mpaka unywele wa kichwa chako umehesabiwa. Hauanguki kwa kinyozi bila Mungu kuruhusu. Sasa mtu aje achukue nywele za kichwani asifanikiwe, tuchukue akili zake. Huwezi. Nitakupa nywele zote, nitaenda kwa kinyozi nikunyolee nikupe. Maana huwezi kuiba hata sehemu ndogo ya akili yangu, huwezi. Ilishakombolewa, mishipa hii ilishakombolewa, na viungo vya ubongo wangu ulikombolewa, mpaka na mifupa na damu na nyama na kila kilichoko ndani yangu. Biblia inasema neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena la ukali kuliko upanga wao katao kuwili, tena la jua mpaka na mawazo na makusudi ya moyo, mpaka yanaingia kwenye viungo na mafuta yaliyomo ndani. Wewe unaweza ukaninyoa nywele ukachukua nywele zangu usiku uende nazo wapi? Nitakuletea kwa kinyozi, nenda nazo zote. Wezi. Sio ulimwengu huu wa leo, sio kizazi nilicho leo katika imani. Haleluya. Mkristo wa kunyolewa nywele akaibiwa baraka zake, wakasema na nyota yake imeibiwa, huyo hajaamini. Sio Mkristo huyo. Huyo ni mpagani aliyebeba Biblia akaenda kuabudu asichojua. Aliyeamini hahukumiwi, ametoka mautini ameingia uzimani. Nani anaweza akatoka mautini aje aingie uzimani akanitoa ndani ya Yesu? Hamna. Hamna. Vinjili vilivyojaa huko barabarani, nyota yako imeibiwa, umeshachukuliwa nguvu zako za uchumi, mikono yako haitapata kazi. Nani amekwambia mimi mpaka nipate kazi ndio nipate uchumi? Mbona sijamwona mkandarasi aliyefungua bahari ya Shamu? Yuko wapi Mchina aliyekuja Tanzania anionyeshe mahali baraka za Mungu zilipo ndani yake? Hamna. Ndio nipate kazi na kibarua kwake. Mimi naweza nikamwonyesha Mchina jinsi ya kufanikiwa. Naweza nikamwonyesha mzungu jinsi ya kufanikiwa. Maana kufanikiwa kuko ndani yangu, hakuko kwenye darasa nilosoma, kuko katika Kristo Yesu. Maana kwa Mungu vyote vinatoka na vyote vinapatikana katika yeye, na pasipo yeye hakuna chochote. Haleluya. Andiko linasema hivi. Linasema hivi. Katika jambo hili, amen, wenzetu wao, lakini sio mimi, hawakumwamini Mungu. Amen. Mimi Yohana 3:16. Amen. Au nasemaga 316. Bwana Yesu asifiwe. Imeniambia kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee. Sasa mlango umeshafunguliwa, kwa nini nisiingie? Mushi, sitafuti ufunguo, kashafungua Mungu mwenyewe. Kwa nini nisiingie? Nani atazuia nisiingie? Haleluya. Nani? Dini haiwezi, uaskofu hauwezi, Cheo cha dunia hii hakiwezi, pesa dunia hii haiwezi, mali za dunia hii haziwezi, na kunichukulia haki yangu huwezi, kuchukua furaha yangu huwezi, kuchukua afya yangu huwezi, kuchukua mabaraka yangu huwezi. Sasa nani atakayenitenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu, ambaye katika huo kanivalisha nguo, katika huo kachukua umaskini wangu, katika huo kachukua ziki zangu? Nani atakayenitenga na Mungu aliyenibariki? Wasioamini, Biblia inasema wamekwisha kuhukumiwa. Haleluya. Mimi ni mzaliwa ndani ya Kristo, naishi ndani yake, natembea ndani yake, nafanya mambo yangu ndani yake. Haleluya. Sema amen, amen. Anasema hivi, mstari wa 33. Bwana asifiwe. Aliwatangulia njiani usiku kwa moto, kuwaonyesha njia mtakayoendea, na mchana kwa hilo wingu, ili apate kuwatafutia mahali pa kusimamisha hema zenu. Mimi kwenye eneo hili, haleluya, Mungu amekutangulia. Sema amen, amen. Piga makofi, sema nimetanguliwa. Yaani siamki asubuhi sijui ninakokwenda. Na hata kama sijui ninakokwenda, kuna aliyenitangulia. Haleluya. Ameyazuia mawimbi ya uovu humu, kazuia majaribu humu, kazuia umasikini huku, kazuia magonjwa huku. Ananiongoza katika njia iliyonyooka, kashusha milima, kajaza mabonde, kafungua milango, hakuna wa kufunga. Piga kelele, sema amen, amen. Amenitangulia. Hebu sema amenitangulia. Haitoshi kusema tu ametangulia, anasema kunionyesha njia nitakayoendea. Haleluya. Maana yake ni hii: njoo. Unaona hapa, pita pale. Nitapotea wapi mimi? Nijikwae wapi? Ananiambia pita hapa. Akili yangu inamsikia, macho yangu yanamuona, masikio yangu yanamsikia, hisia zangu zinamsikia. Kondoo zangu wasikia sauti yangu, wala sauti za wageni hawasikii. Sema amen, amen. Amenitangulia, ananionyesha njia. Amen. Anasema hivi, Bwana Yesu asifiwe, ili kunitafutia mahali pa kusimamisha hema zangu. Mungu hawezi kukutafuta mahali uingie wewe kwa taabu. Hana huo mpango, hana hilo wazo kwenye moyo wake. Akupeleke upitie kwenye tanuri la moto, upigwe kwanza, unyooshwe, ili aiangalie imani yako kama utakuwa unaelewa. Mimi hilo swala aliwapitisha watu zamani, Shadrach, Meshach na Abednego. Walipita humo, walikuwa hawana Yesu, walipita humo hawajapata mkombozi, hakuna damu ya msalaba ilimwagika. Mimi nimepata damu ya msalaba, nimepata ukombozi ulio mkamilifu, nimepata agano lililo bora, lenye ahadi zilizo bora. Ninaingia kwenye eneo langu la hema zangu pasipo kujikwaa na jaribu la adui yoyote alilokusudia huko mbele. Watu wa Mungu, mpo na mimi? Hebu sema ameshanifungulia njia, wala kwenye hema langu nikiwa na afya na mafanikio na ushindi mkubwa. Amen. Amen. Bwana akasikia sauti ya maneno yenu, akaghadhibika, akaapa akasema, hakika yangu hapana mmoja miongoni mwa watu wa kizazi hiki kibaya atakayeiona nchi ile nzuri niliyowaapia baba zenu kuwapa, isipokuwa Kalebu mwana Yefune, huyo ataiona, nami nitampa yeye na watoto wake nchi hiyo aliyokanyaga, kwa kuwa amemfuata Bwana kwa kila neno. Haleluya. Sikiliza hii lugha hapa. Nageuza maneno. Niliwafundisha hapa jinsi ya kugeuza maneno. Hamkuwepo wengine. Amen. Hamkuwepo eh? Bwana Yesu asifiwe. Nani alikuwepo siku hiyo? Tulikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Tugeuze hii. Tugeuze nini? Maneno. Bwana akasikia maneno ya kinywa changu. Sitakaa nishindwe. Sitakaa kuwa maskini.
Hayo ndo maneno yangu Mungu ameniweka kwenye wangu. Amen. Sitakaa nifanye nini? Nishindwe. Sitaanguka. Sitakuwa maskini mimi. Sasa wale wanasema unajua roho ya umaskini imewekwa ndani yako. Na wewe unasema ni kweli. Umeisha. Umeisha. Wapelelezi 10 wamekuja kukuua. Unajua nyota yako imeibiwa. Laana baba yako inakufuata. Huyo mpelelezi hao 10 hao si wapi masikio yangu. Nitamtafuta Joshua na Kalebu. Waniambie ile nchi ilikoje, wataniambia kuna asali na maziwa. Kuna ile nchi kuna nini? Anasema Bwana ametupa hiyo nchi hiyo, hakuna atakayesimama mbele yangu. Hao nitawasikiliza hao. Lakini hao wengine wanaambia, oh, tumejisikia sisi kuwa mapanzi. Hao sio watu wa kusimama mbele yako. Jiepushe na wahubiri wenye lugha za kukuangamiza na wala sio za kukuponya. Hata kama kanisa ni zuri. Si nimesema milioni ngapi? 2. Hilo kanisa ni dogo hilo. Hilo kanisa ni dogo. Joshua na Caleb hawakupata mwanafunzi hata huyu. Hata mmoja. Hata mmoja. Mzee Matias. Joshua na Caleb walio na neno la Mungu mdomoni hawakupata mwanafunzi hata mmoja. Wote wanatembea na mawe mfukoni, wanangojea Joshua atatokea wapi, warushe kwenye kichwa yake. Huyu asiishi, maana na maneno ya ushindi na sisi tunataka kushindwa. Wana maneno ya utajiri na sisi tunapenda umaskini. Tunaelewana eh? Hawakufanikiwa kupata mwanafunzi hata mmoja. Biblia inasema wote hawakuweza kuingia kwa kutokuamini kwao. Wote. Hey. Sisi huku tunaambiwa hivi, bali wote waliomwamini amewapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Kama tunaingia kwenye eneo la kuamini, hakuna anayepotea hata mmoja. Sasa na mimi nataka tulio kwenye nyumba ya Abraham wote tuseme tunaamini, wote tuseme tunaweza, wote tunasema tunajenga, wote tunasema tumefanikiwa, wote tunatamka lugha moja ya Mungu aliyeweka kwenye kinywa chako na katika moyo wako, ile neno la imani tulihubirilo. Haleluya. Bwana asifiwe. Je, kuna mtu yeyote atakuzuia usiingie? Hakuna. Kuna mtu yeyote atakayekuzuia usifanikiwe? Hakuna. Kuna mtu yeyote atakayekusababisha ukose raha? Hamna. Raha, yule mwimbaji alisema raha nitajipa mwenyewe. Anaitwa nani? Neema Mwaipopo. Tamuita hapa. Mwezi wa 6 ule atakuja hapa. Atakuja Neema Mwaipopo. Tumekuwa naye Vwawa pale. Anasema raha jipe nini? Potelea mbali. Wengine hawataki upate raha, mimi nitajipa raha. Nitaimba pambio kitandani mwangu usiku, nitamka, nitapiga magoti, nitamwambia Mungu asante, maana umenitendea mambo makuu. Hata kama watu wakifikiria ninaenda kuangamia asubuhi hapa kuchi, wataniona ameamka. Nimetokeza na nina uzima, nina afya. Walisema ajenge, amejenga. Wakisema hawezi fanya kitu, nitafanya na zaidi ya kufanya kile nilicho nacho. Sasa tunabadilisha maneno. Wewe msema Mungu amesikia maneno ya kinywa changu. Amen. Hapa anasema waliongea vibaya, Mungu akaghadhibika. Hapa Mungu atafanya nini? Atathibitisha maneno ya kinywa changu ninayosema. Maana anasema naliangalia neno langu katika kinywa chako nipate kulitimiza. Haleluya. Kwa hiyo kushinda sio maombi. Mimi kushinda sio maombi kwamba naenda kumwomba Mungu nishinde. Kashaweka ushindi ndani yangu, ninaona mimi ni mshindi na zaidi ya oh, tumishi naomba niombee na majaribu Mungu alipata kunishindia. Mimi nilishashinda. Anayekuja na majaribu atarudi nayo. Anayekuja kutengenezea majaribu mzee atayabeba mwenyewe, ataenda nayo nyumbani kwake mwenyewe. Anayetaka kukutengenezea mabaya atakwenda na yeye mwenyewe, atakufa nayo yeye mwenyewe. Hata niwekea majaribu yake, hata niwekea mikosi yake, hata niwekea magonjwa, hawezi. Mwana akikweka huru atakuwa huru kweli kweli. Haleluya.
Kama napiga kelele nipige tu kelele. Acha nihubiri kama napiga kelele. Kwani sinajipa raha mwenyewe? Sinajifurahisha mwenyewe? Kwa sababu sinauona ushindi nilionao. Sinaona Mungu ameondoa milima mbele yangu. Biblia inasema mimi ni kama mti uliopandwa pembezoni mwa maji, ambaye matunda yangu hayatakauka wala majani yangu yakauke, nami nitazaa kwa majira. Sikauki. Oh, tuone kama atafanikiwa, atashangaa mafuriko ya maji yameleta maji tena. Wanangojea maji yakauke, hayakauki. Na mizizi yangu inaendelea kunyonya hapo hapo ndani ya Kristo. Haleluya. Sema amen, amen. Kama Mungu akutafuta mkandarasi wa Mchina atengeneze daraja kutoka Sham, sawa Pirahirothi kwenda upande wa pili wa bahari, Mungu alisema tu upepo. Tena Mungu alipuliza tu kama anapiga chafya, bahari ikaondoka. Bahari ikafanya nini? Hamna bahari. Jamaa wanapita kama nchi kavu. Kama nchi kavu. Wamisri wakawaona Israeli wanaingia katika bahari na maji yamesogezwa umbali wa kila eneo la mtu aliyeko katika bahari. Tone la maji lisimtishe, lila likupulize usipate jasho ndani ya maji. Unasikia air condition. Hakuna cha Mjerumani hapo, hakuna cha Mwamerika amejenga daraja. Mungu kapuliza tu, upepo ukavuma. Haleluya. Sema amen, amen. Sitishwi na maneno yao, siogopi wanachokiona wao. Ninachokiona mimi ni kile Mungu amenionyesha moyoni mwangu. Haleluya. Sema amen, amen. Nimalizie basi ile andiko moja, nasema hivi: Bwana akaghadhibika, lakini mimi Bwana akafanya nini? Bwana akafurahi. Bwana akaapa akasema, hakika yangu Abshalom Longan ataiona na watoto wake na watoto watoto wake. Mungu ameapa mbele yako. Watakuwa wachawi wa kila aina. Mungu anasema hawa na watarudi na uchawi wao nyumbani kwao. Haleluya. Hii mambo ya kusema oh, kuna shetani mkubwa, atokee wapi? Kashashindwa, kashashushwa chini, kashaporomoshwa, hana nguvu, nimeambiwa hata kumkanyaga nimepewa nimkanyage. Haleluya. Alafu kuna mtu ananiambia, unajua mchawi fulani ndiye anayekufuatilia nyota yako. Huyo mhubiri eti ndo anatolea unabii. Naona giza. Yaani wewe mhubiri unaona giza, huoni nuru. Mimi naona nuru. Haleluya. Mimi naona mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, wapelelezi 10 waliwaponza watu milioni 2. Usiogope hata kama unaona wengine wanakuwa wengi, wanaenda mahali wengi, maelfu kwa maelfu kwa maelfu. Usitishwe. Hata Yesu alikuwa na wanafunzi 12. Lilipozidi kanisa ilikuwa watu 70. Na baadaye wale watu 70 wakachukuliwa na upepo. Wakamwacha Yesu akabaki na ngapi tena? 12. Na wale 12 nao kidogo wafanye nini? Wateleze. Na Yesu akacheki hivyo, anataka kuondoka. Mnataka kuondoka na nini? Petro akasema, mwalimu, twende wapi? Maana wewe una maneno ya uzima. Twende kwa nani? Twende kwa nani? Lakini ukiangalia kwenye masinagogi, watu wamejaa hivi. Yesu ana watu 12 tu. Haleluya. Sema amen, amen. Petro akamwambia, mwalimu, twende kwa nani? Una maneno ya uzima. Bwana asifiwe. Sema amen, amen. Kasaa kangu kameenda. Lakini nataka kuhakikishia, mlango umeshafunguliwa wa mafanikio yako na hakuna wa kufunga. Baraka zako hakuna wa kunyang'anya. Jamani, hakuna. Na tutawathibitishia kwa macho yao. Wanasema hujasoma, wanasema huna mtu wa kukusaidia, huna ndugu wa karibu aliye juu. Sihitaji huyo ndugu. Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko huyo aliyoko duniani. Haleluya. Sema amen, amen. Inamisha kichwa chako, saa 12 imefika. Baba mbinguni, liwe kwamba neno hili wenye imani wanalo, wenye imani wanaishi nalo, wenye imani wanalizungumza, wanaliona, Wanalisikia na wanalitenda. Neno hili halitaondoka machoni mwao, halitakuwa nje ya masikio yao. Neno hili wanalitafakari usiku na mchana. Ndio maana njia zao zimefanikiwa, kwenda kulia, kwenda kushoto. Wamebarikiwa, waingiapo watokapo, wana ushindi na zaidi ya kushinda. Umewafanya vichwa wala sio mkia. Neno hili liko ndani yao, katika moyo na katika vinywa vyao, ile neno la imani tulihubirilo. Katika jina la Yesu, amen. Mbarikiwe.